Ala umanja, ala umanja, ala umanja jalia, ala umanja ula.
Ujio wetu wa sisi maeneo haya ni kwamba tumekuja kwa ajili ya maadhimisho ya mwaka mmoja wa mzimu wa bara Afrika, na lengo kuu ni kujumuisha wanajamii wote wa nchi tofauti tofauti kuja pamoja katika kuadhimisha siku ya mzimu wa bara Afrika nchini Tanzania, ambao unashirikisha mashirika tofauti tofauti na nchi tofauti tofauti na viongozi tofauti tofauti wa tiba za kiasili.
Waafrika ni wakati wa sisi kubadilika na kurudi kwenye asili yetu, kwa sababu madaktari tumeamua kuungana na kuweza kutoa elimu kwa Waafrika wote watambue. Kwao tunachokiomba kwao ni kitu kimoja tu, kupokea elimu zetu sisi madaktari basi.
Watu ambao hawaamini na washauri waamini, kwa sababu kabla ya kuja wenzetu wazungu au watu weupe tulikuwa tukiabudu na tukitambika katika mibuyu na miti mikubwa, na mwisho wa siku tulikuwa tukipata majibu mazuri. Mtu anakwenda kuomba mvua kwenye makaburi au kwenye miti mikubwa, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu humjalia na majibu hupatikana na mvua hunyesha.
Kwa sisi kwa vizazi vya sasa hivi tunajiita watoto wa mjini, tumekuwa tumedharau sana matambiko, lakini matambiko yana umuhimu sana kwa sababu unaweza kukuta mtu amelogwa au mambo yaende vizuri, kuja kuchunguza vizuri zaidi unaweza kugundua alidharau matambiko ya kwao, yani asili ya kwao, matambiko alikuwa afanye.
Uganga mafundi unatabu uganga, uganga mafundi unatabu uganga. Ende polini nikachimbe dawa nachomwa na mwiba e.
Leo tumekuja kuadhimisha maadhimisho ya mwaka mmoja wa mzimu wa Afrika. Umuhimu wa hili jambo ni kuweza kuwarudisha Waafrika kwenye asili yao, lakini pia sisi madaktari kuweza kubadilishana nyenzo za utendaji kwa lengo la kuweza kuwapambania Waafrika wapate kile kinachowastahili kuwapata. Leo tumefanya mambo mawili makubwa. Asubuhi palipopambazuka, tumejaliwa kuweza kulisha kafara. Kama mlivyoona, kulikuwa na kafara ya kuchinja, kafara ndogo na kafara kubwa. Ni zoezi ambalo liliambatana pamoja na kufanya matambiko kwa wageni wetu waliohudhuria kwa ajili ya kuweza kufungukiwa na mambo yao. Lakini sambamba na hilo, hatua iliyofuata ya pili, tukaondoka na madaktari wengine kuelekea porini kwa ajili ya kwenda kutoa au kupeana elimu ya namna gani ya dawa zinachimbwa na namna gani dawa zinaandaliwa. Kwa hiyo saizi unavyotuona tumetoka porini tayari tumeshazivuna dawa zetu na tayari tuko hapa kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi ya namna gani ya kuweza kuziandaa hizi dawa kwa ajili ya watumiaji.
Na nikae chini kutoa
Kwanza kafara itambulike kwamba kafara ni sadaka. Mnapotengeneza utamaduni wa kuweza kulisha kafara kila mwaka, hiyo ni ishara tosha ya kuweza kufungukiwa na mambo yenu. Kampeni yangu kubwa ni kuweza kuwatoa Waafrika kwenye utumwa. Kampeni yangu kubwa, siko kibiashara. Kuna madaktari wengine ingawa ni wachache, kwa sababu mimi naamini madaktari wengi sana nina mawasiliano nao wa Afrika Mashariki, wengi sana tunawasiliana na wanapongeza hiki tunachokifanya, lakini wachache ambao wako kwa maslahi wanachukizwa na hiki, kwa sababu wanaona natoa siri za tiba, wao watapata wapi wagonjwa wa kuweza kuwatibia ili waingize kipato. Sasa na mimi siwezi kuwa ni miongoni mwa wachache, bora niwe miongoni mwa wengi kwa ajili ya kuzalisha vizazi vinavyokuja. Na niwaombe madaktari wenzangu, kwa umoja wetu, kwa ushirikiano wetu, tuelekeze nguvu kubwa kwenye utoaji wa elimu na tuondokane kuelekeza nguvu kubwa kwenye kutangaza biashara.
Kauli mbiu yangu, tutokomeze uchawi hapa Afrika.
Afrika turudi nyumbani, sasa kumekucha.
Mwacha mila ni mtumwa.
Jasiri aache asili na aliyeacha asili ujue ni kafiri.
Nikae chini kutoa mwiba naona uchungu na.